الحمد لله الذي وصانا برعاية الأمانة وردها إلى أهلها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب هذه الأمة محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. إن الله جل وعلا يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال أيضا: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. صدق الله العظيم. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين. Ndugu ya Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, khutbatuna al-yawm insha Allah sayataallaqu bimuhafadhatin ala al-amana. Watukufu wa Kiislamu, khutba yetu ya mwanzo kwa leo hii itazungumzia kuhusiana na swali zima la kuchunga ima kuihifadhi amana tuliyopewa. Na kwa ukweli mada hii ni ndefu mno, lakini insha Allah katika dakika chache kabisa, yule ambaye anataka kukumbuka insha Allah atakumbuka, na yule ambaye tangu hapo hataki, basi si kirahisi kuweza kukumbuka, kwa maana kuwaidhika. Watukufu wa Islamu, amana hasa ni nini? Amana ni kile ambacho kitu ambacho unapewa wewe, ima mtu fulani, ima amekukabidhi umuwekee mpaka muda maalumu, ima kakupa wewe kitu kile uweze kujipatia manufaa pamoja na yeye mwenyewe aweze kunufaika kupitia kitu kile. Na tumeamua leo hii kukumbushana juu ya swali zima la kutunza amana, ima kuihifadhi amana, kwa sababu tulio wengi katika Waislamu tunaonekana kwamba tumepewa amana za watu mbalimbali, lakini tunashindwa kuzichunga ima kuzitunza amana zile, bali na kurejesha yale manufaa yanopatikana kwa yule aliyekupa amana. Kwa lugha nyingine, kama kwamba mwanadamu kile kitu amegaiwa moja kwa moja chake yeye, na sivyo ilivyo, bali amepewa tu kuwa ni amana akihifadhi ili aweze kupata manufaa yeye pamoja na yule aliyempa. Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza hili katika aya nyingi kabisa katika Qur'ani. Sisi tutachukua chache kabisa miongoni mwa hizo, pale ambapo amezungumza katika Suratul Ahzab aya nambari 72, aya ya mwisho kabisa kule katika aya za mwisho mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kusema: inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard, hakika sisi tumeihudhurisha, kwa maana tumeipa amana mbingu na ardhi, waljibali, na milima, kwamba vitu vitatu Allah alitaka kuvipa amana, lakini kwa vile amana ilivyokuwa ni nzito, fa abaina an yahmilnaha, vikakataa mbingu na ardhi na milima kuibeba hii amana, kwa kujua kwamba ina hatari kabisa iwapo hutokuwa makini na ukajua namna gani ya kuitunza, na ikiwa uchamungu wako ni mdogo.
Kwa vikakataa kabisa mbingu na ardhi na milima. Wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, tena vikaogopa, yani mbingu na ardhi na ile milima. Wa hamalaha al-insan, akaibeba binadamu. Innahu kana dhaluman jahula. Mwisho aya anasema hakika huyu binadamu amekuwa, kwa maana kuwa kwake amekuwa ni dhalimu sana, tena ni mjinga. Kwa maana hajui kwamba ukichukua amana kwa namna fulani wewe una jukumu zito. Kama amepewa pesa za watu, manake anavuruga mwenyewe, hafaidiki na chochote. Kama amepewa chombo cha baharini, kwa mfano dau, basi pesa zote anakula, kwa tajiri hakifiki kitu. Lakini vile vile kama amepewa bodaboda, vile vile mapato yote hayaeleweki. Lakini vile vile kama amepewa gari afanyie kazi, aitunze kwanza, pengine hiyo kuitunza anashindwa, na kile kitakachopatikana tajiri wa kile kitu hana nafasi. Lakini vile vile ikiwa wewe ni kama mkuu wa kikundi fulani, pengine cha upatu, ima hata kaya maskini, umepewa dhamana ile ya fedha ziwafike wahusika, basi nyingine unatia mfukoni, ima kabisa kabisa hazifiki, na huku ukitengeneza sababu zisizo kichwa wala miguu. Na pengine Muislamu kama huyu akikumbushwa, wewe fanya hichi kitu, fanyia kazi ili na mwenyewe anufaike kwa chochote. Baadhi ya Waislamu anaweza kuthubutu kusema yeye analala na mke nyumbani, mimi nakwenda baharini apate nini? Anaweza kutoa maneno hayo akihisi kwamba ni hoja. Kumbuka kwamba hiyo si hoja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile na mwenye gari vile vile, inafika wakati mpaka mtu ananyang'anywa kitu kile, na wasiojua pengine wanaweza kumhisi alimnyang'anya akafanya vibaya, lakini pengine hasara kubwa inaingia kwake yeye aliyetoa ile amana, manufaa yanaingia kwa yule, kwa yeye hafaidiki chochote. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ukipewa amana ya watu yoyote, iwe ni pesa, iwe ni chombo cha baharini, iwe ni chombo cha nchi kavu, iwe ni chochote, hakikisha unaitunza na unaihifadhi. Vinginevyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafute jibu muafaka la kwenda kumjibu. Wewe fikiria, mbingu na ardhi na milima inakataa kuibeba amana, binadamu amekubali kuibeba amana. Na ndio maana Mungu akasema huyu amekuwa dhalimu, maanake ile haki ya ile amana haifanyii tena, mjinga, maanake anakula anavyotaka yeye mwenyewe, hafikirii yule ambaye amempa kile kitu. Na Waislamu wengi tuko hivyo, kwa maana ile sifa ya uaminifu hasa imetoweka. Kwa hiyo tujitahidi tunapopewa amana za watu tuweze kuzichunga, na ikiwa inahitajika hasa kuirejesha kwa mwenyewe, basi tuirejeshe. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nambari 58 ya Suratu Nisa, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Allah ya'murukum, anakuamrisheni nyinyi, kwa maana hii sio labda kwamba ndo hiari, an tuaddu al-amanati ila ahliha, muzirejeshe amana kwa wenyewe, kwa maana zikiwa salama kabisa, lakini hata kama unayo hakikisha unaitunza kabisa, itokezee tu tena ya bahati mbaya, na ikitokezea hivyo haraka kuweza kumjulisha mwenyewe. Tena Allah anasema idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adl, na mnapotoa hukumu kwa watu, kwa maana kuwajaji zile kesi zao, mhukumu kwa uadilifu kabisa, pasina kuangalia labda itikadi za vyama, pasina kuangalia huyu mkubwa mwenzangu, pasina kuangalia huyu ni nani yangu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, hakika Allah hiyo anayokuelekezani ndiyo neema, ndiyo vizuri zaidi, waidhikani nayo kwamba mtekeleze amana, mzitunze vizuri. Ingawa pia katika aya mkisira, hakika Allah amekuwa ni mwenye kusikia tena mwenye kuona, kwamba hata kama utababaisha, Bwana, pesa mlizonipa bwana zimechukuliwa ni chuma ulete. Kumbe pengine wewe mwenyewe chuma ulete. Pengine unajua ndani ya nafsi yako hakuna chuma ulete wala hakuna nini, umezichukua, lakini umetumia kama ni sehemu ya kutokea, kama ni fursa ya kutumia kuwahadaa wenzako. Kwa watukufu wa Kiislamu, tuelewe Allah anatuona. Ikiwa kama ni kweli kuna majanga ametokezea, Allah atajua hilo, na vizuri kumtaarifu yule ambaye amekupa amana ile ili kuepuka matatizo baadaye. Lakini tulo wengi wetu mpaka kitu muulize wewe, pengine kama umempa amana, hata umepewa kuku ufuge, mbuzi, ng'ombe, hiyo ni amana, kwamba faida itakupa, yani utapata wewe, lakini na mwenzako atapata faida ile. Kwa hiyo ikiwa ni kitu chenye manufaa, wajibu wako kukitunza na kukienzi ili kiendelee kuleta matunda, wala sio pengine kuamua maamuzi yako, pengine kama ni kuku au mbuzi ukauza, ukesha ukasingizia maradhi ima mahepe, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Kama hali imekuwa ngumu, mwambie tu bwana, kwa ukweli, zungumza naye kwa maneno ya busara, hali imekuwa ngumu ndio maana nikakiuza. Lakini usimdanganye, kwa sababu anaweza kuja kufanya utafiti akaulizia na akigundua kwamba sivyo mambo yalivyo, pengine ikawa sababu ya uhasama katika jamii. Kwa watukufu wa Kiislamu, tuwe makini sana tunapopewa amana za watu, mambo tuliopewa na watu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu wale sifa za waumini wa kweli amesema katika aya nambari 32 ya Suratul Ma'arij, bali hata Suratul Mu'minun aya kama hiyo ipo, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na wale ambao amana zao, kwa maana amana za watu na ahadi zao wanazichunga kabisa, kwamba ni moja katika sifa ya waumini. Ina maana ukijikutia kwamba kwako wewe kuchunga amana ya watu umeshindwa, tena kwa sababu tu zisizo kichwa la miguu, jielewe wazi kwamba umepoteza moja katika sifa ya umini. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi iliyo katika Sahihi al-Bukhari, idha luyiatil amanatu fantadhiri saa, amana itakapopotezwa subiria kiyama, hakuna chengine. Na hili kulluna narahu ayanan bi ummi ayunina, hili tunaliona wazi kwa macho yetu kabisa, namna gani wengi wetu tunavyoshindwa kuitunza ima kuienzi ile amana tuliyopewa. Na kama ieleweke nilivyotangulia, amana ni mada pana. Baadhi ya maulama wamezungumza, hata umepewa amana ya watoto uhakikishe unawasimamia vizuri, kwa sababu hiyo ni amana. Baadhi ya wanazuoni wakasema mpaka jawarih, viungo vyako vya mwili. Je, umepewa macho unayatumia katika kufanya yale ambayo anayataka Allah, au ndo umefahamu ikifika magharibi wewe kwenye television tu? Umepewa miguu, je, unaendea kwenye yale ambayo anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ndo unaona kama umepewa bure? Uelewe kuna siku Allah atauliza juu ya neema hizo, bali jua hata zile amana walizopewa wanadamu. Kwa Mtume anasema ikifika wakati kwamba amana zikipotea hakuna chengine, subiri kiyama tu. Ikhwatul muslimun, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la imana liman la amanata lah, rawahu Ahmad wa ghairu. Hakuna imani yoyote kwa yule ambaye hawezi kuichunga ile amana, kuitunza. Ina maana sifa ya imani inapotea. Kwa hiyo wezekana mimi ima wewe tukaswali tukafanya harakati zetu mbalimbali za wema, lakini kwa namna fulani tumeipoteza imani, na imani ni moja katika vitambulisho vya kuingia peponi. Sasa wewe hiyo imani yenyewe huna, maanake nini kitakachojiri siku hiyo? Kwa watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuzichunga amana ambazo tumekabidhiwa kwa namna yoyote ile, na pia atupe moyo wa kuzirejesha kwa wenyewe zikiwa salama kabisa. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah Yauma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya niliyoisoma inayopatikana Suratu Tauba, katika alipoumba mbingu na ardhi, ndani yake katika hii miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu mitukufu, na miezi hiyo miwili imefuatana ni Dhulqaada mfunguo pili, na bila shaka tunauaga, lakini pia Dhulhijja mfunguo tatu, na miwili iko mbalimbali, Muharram mfunguo nne na Rajab. Jumla ni miezi minne kama ilivyotangulia aya kuzungumza hilo, minha arba'atun hurum, ndani yake mna miezi minne mitukufu. Ndani ya miezi minne hii tukatakiwa kwamba tuzidishe mema mbalimbali, zile amalu saliha, kwa sababu ndani yake kuna fadhail nyingi kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia. Na tukakatazwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii, bali na mengineyo, kudhulumu, kufanya dhambi aina yote, hata dhambi maana yake ujira wa dhambi hiyo unakuwa ni mkubwa kama ilivyo thawabu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hasa hapa ninazizungumzia zaidi kwa zile siku 10 za mwanzo za mfunguo tatu, kwa maana Dhulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema katika Suratul Fajr, wa layalin ashr, na hapa kwa yale masiku 10 ya mwanzo ya mfunguo tatu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aape? Kila alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala, hunaka hikmatun muayyana, kuna hikma maalum ambayo mara nyingine ameibainisha, mara nyingine imefichikana hikma hiyo. Kwa hiyo katika siku hizi tunatakikana tuzidishe amali swalihi, amali njema, min sadaqatin, ikiwemo kutoa sadaqa, lakini wa qiraati alqur'ani, kuisoma Qur'ani, bali na kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kudaukia wagonjwa, lakini vile vile na kila aina ya kheri ambayo tunahisi ni kheri tuzidishe. Kwa hiyo kila mtu atumie nafasi yake hasa katika swali zima la kujikurubisha kwa Allah kwa kutoa sadaka, bali hata kwa kufunga ndani ya siku hizi. Kwa hiyo ikiwa we kama ni mkulima na muhogo unao, hebu jaribu angalau kang'oe mashina maili matatu, mgaie sadaka mwenzako. Na mara nyingine pia tuwatizame hata wale walimu wa madrasa wanaishi katika hali ngumu, ambayo umempelekea mtoto wako jambo ambalo ilikuwa ni wajibu kwako wewe kukaa naye chini ukamsomesha. Umempa kazi yule, bila shaka yeye manake kama umempa kazi muda mwingi autumie pale, kwa lazima na wawe tunawafikiria, kwa sababu wao hawana mshahara pengine serikalini wanaupata. Kwa hiyo angalau hata pengine mwenzako basi mgaie angalau mashina maili matatu kwa ikhlasi kabisa, si kwa kutakaria. Lakini vile vile ikiwa umejaliwa uwezo wa pesa, pengine ni mwajiriwa serikalini, basi kaa ukifikiria kwamba kuna wenzako uchumi wao kutwa hata ile 5,000 hawaimiliki. Usiangalie tu pembe mshahara wangu mdogo ukataka uzidishiwe, lakini wewe kwa namna fulani hutoi katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Kutumia kutoa kwa wale ambao unahisi hawa wako katika hali ngumu, na inshallah Allah atakulipa. Lakini vile vile ukiwa ni mvuvi, basi sema leo tunaenda baharini siku maalumu, hatuuzi samaki, lengo tukatoe sadaka tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Hilo si jambo dogo, na utakuwa umejiingizia katika nafasi kubwa ya malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali na mema mengineyo. Kila mtu atumie fursa na uwezo aliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutoa sadaka mbalimbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika masiku haya 10 kwa njia ya umuman ya ujumla, anasema ma min ayamin, katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira, ma min ayami al-amalu salihu ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yani ayami al-ashr min Dhil-Hijja. Hakuna amali yoyote ambayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ile amali ambayo itafanywa ndani ya masiku 10 haya yale ya mfungo tatu.
Kwa hiyo amali hiyo ni kufunga. Kwa dhahiri ya hadithi hasa imetaja jumla ya amali. Watu wengi tunajitahidi, baadhi yetu, maana pia sio wengi, kufunga, lakini tunaacha kama maswali ya kumtaja Allah, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka. Kumbe na haya ujumla wa amali zilizotajwa ndani yake, sio kufunga tu peke yake. Mtume anasema hakuna amali ambayo inapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ile amali inayofanywa ndani ya masiku 10 yale ya mwanzo. Faqalu ya Rasulullah, masahaba wakasema, wakaajabika, hivi kweli? Wala aljihadu fi sabilillah, Mtume wala kupigana jihadi pia sio bora kuliko kufanya amali ndani ya masiku haya? Faqala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala kupigania jihadi. Wakati ule watu wanakwenda jihadi wanapigwa panga, aidha kuna mawili, uue ima uliwe. Si swali dogo la jihadi, lakini amali itakayofanywa ndani ya masiku hayo basi ina thamani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwapo ilifanywa kwa ikhlas, yani kwa ajili ya radhi za Allah, sio kujionyesha, au ikaepuka manna, masimbulizi. Kwa Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, wala hapana, wala kupigania jihadi, kwamba amali zitakazofanywa zitabakia ni bora. Labda Mtume akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' ba'da dhalika bishay, isipokuwa yule mtu ambaye kaenda jihadi kwa nafsi yake na mali zake, asirudi chochote, akafariki kule kule. Ama hapo itabakia kwamba jihadi yake iko juu. Lakini kinyume na hivyo, kuwa amepigana jihadi, amemua adui na akarudi, basi amali itakayofanywa ndani ya kipindi hicho cha masiku 10 ya mfungo tatu yale ya mwanzo, basi ina daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii hadithi ni sahihi. Kwa ni wajibu wetu kila mmoja kwa uwezo wake aliojaliwa kujiandalia mazingira. Ijumaa iliyopita tumezungumza kuhusiana na istidadul mauti, maandalizi ya mauti, ikiwa hii kutoa sadaka na mambo mengine mengineyo, na tumeambiwa hasa baada ya mambo yatakayomfaa mtu baada ya kufa, moja ni kutoa sadaka. Ikiwa yeye mtu tangu yuko hai itakuwa inamnufaisha, lakini hata kama nyinyi ni watoto, mna wajibu au ima mna umuhimu wa kumtolea sadaka mzee wenu. Hilo limethibiti kwa mujibu wa hadithi kwamba fadhila zinamfika. Toa sadaka, si lazima watu wote wajue, lakini hata kama utaitoa kwa siri ni aula, ni bora zaidi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tujitahidi tufanye amali njema. Lakini katika masiku 10 haya kuna siku imehusishwa maalumu katika siyamu yaumi Arafa, kufunga ile siku ya Arafa. Mtume alitaja hadithi kwa ujumla, lakini ndani ya katika hizi 10 mna swali zima la funga ya Arafa. Mtume anasemaje? Mtume anasema man sama yauma Arafa, mwenye kuifunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata qablahu wa sanata ba'dahu, rawahu Muslim. Funga ya Arafa kuifunga, mimi ninatarajia kwa Allah mtu huyu kumfutia madhambi ya mwaka uliopita na ujao. Fadhila ndogo ya tukufu wa Kiislamu. Swali linabakia, pengine mmoja wetu anaweza kujiuliza, sasa ipi ni siku ya Arafa? Kwa sababu hivi sasa kumekuwa na migongano mingi. Kaida ya miezi katika siku nyingine tunakwenda sambamba, lakini ikishafika kipindi kama hichi au kipindi cha kuingia tena Ramadhani, tena hapo kila mtu na mwezi wake anauamini yeye. Lakini tumeelekezwa katika mafundisho kwamba siku ya Arafa ni siku ya mwezi 9. Swali linabakia, je, mwezi 9 wa hapa au wa kule Saudia? Wanazuoni wamehitalifiana juu ya masala haya, lakini zaidi kauli ambayo ina nguvu na mimi ninaipa uzito, angalia pale ambapo nchi ambapo ulipo inavyokupeleka ile mwezi 9. Na wala tusiwe na mtindo kwamba wa kuweza kukufurishana na tukatoana kwenye Uislamu kisa na sababu mtu hakufunga siku aliyosimama Arafa. Hakuna mafungamano baina ya kusimama Arafa na saumu hii, kwa sababu mahujaji wao siku ile hawafungi. Sasa kama ingelikuwa tunawafikiana na wao wangefunga, wao hawafungi ili wapate nguvu ya kuomba dua na kufanya ibada. Kwa inshallah wewe ukifunga wewe kufuata hapa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Lakini pamoja na hivyo, anayehisi mimi mwezi wangu mpaka wasimame Arafa waonekane Saudia, sawa, hakatazwi jua hilo, kama ana dalili na hoja zake ndivyo zinavyomwelekeza na afuate. Yeye akifunga thawabu atapata, na wewe utakayefuata hutapata.
Wala hakuna yoyote anaye haki ya kuwakufurisha watu ili upate thawabu lazima wa mahujaji wamesimama Arafa. Hakuna kitu hichi, huu ni ufahamu tu wa baadhi ya maulama, lakini hakuna hadithi hiyo. Kwa watukufu wa Kiislamu, cha msingi tuheshimiane. Ikiwa mwenzako anahisi ya kufuata kule, sawa, muache, wala usimkufurishe wala usigombane naye, lakini na yeye ana wajibu wa kuheshimu wewe. Kwa sababu ndivyo maulama walivyokuwa. Kina Imam Shafi na wengineo wametofautiana katika masaili mbalimbali, lakini hakuna hata siku moja waliofanyiana siji radi kwenye mitandao, siji kuvunjiana heshima, hakuna. Kila mtu anafuata kwa mujibu wa dalili inavyompeleka na anavyoamini yeye. Na ushahidi wa hilo, Imam Shafi ana maneno anayasema, qauli sahih qad yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi sahih qad yahtamilu as-sawab. Maneno yangu mimi ninavyohisi huenda yakawa ni sahihi, huenda yakawa yanabeba makosa, na ya mwenzangu huenda nikahisi makosa akabeba ukweli. Hii na ndio maana kwa sababu ya kila mtu hakujikweza akajiona yeye kama ni yeye Muislamu ndo yeye, wenzake wote washapotea watakaofuata ule mwezi wa pale. Hili ni kosa ambalo linafanywa baadhi na hata ya maduati madai, iwe kwenye mtandao iwe kwenye sehemu yoyote. Kwa hili tunalizindua watukufu wa Kiislamu, mambo ambayo wamekhtalifiana wanazuoni, huna haki ya kupitisha amuzi lako unalolitaka we hilo hilo, kama vile ng'ombe aliyetiwa kamba ukamvuta unavyotaka. Ni wajibu kuheshimiana, kila mtu na afuate vile ambavyo anahisi kwa mujibu wa ufahamu wake viko sahihi, na inshallah Allah sote atatulipa thawabu. Kwa tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azingize na saa hizi kwenye nyoo zetu na aturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك عليه وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.